Wakati dunia ikiadhimisha siku ya saratani, Tanzania inahofiwa ugonjwa huo kuenea zaidi ifikapo mwaka 2030 endapo Watanzania hawatobadilisha mfumo wa maisha.
Daktari bingwa magonjwa ya saratani kutoka hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam, Dr. Alesha Adatia ametaja vitu vitakavyoongeza idadi hiyo ya wagonjwa wa saratani, huku afisa uhamasishaji wa mpango wa taifa wa damu salama kanda ya Mashariki Fatuma Mjungu akisema asilimia zaidi ya 50 ya damu zote zinazokusanywa hutumika kwa wagonjwa wa saratani.
Kuna sababu nyingi kwamba zinaweza kuongezeka. Cha kwanza naweza kusema kwamba kuna ubadiliko ya maisha yetu. Kuna utumiaji wa pombe, kuna uvutaji wa sigara, kuna chakula inakuwa westernized zaidi, kwamba chakula kama nyama choma, chakula zinazopatwa kwenye tin, zile zinakuwa zina carcinogenic materials. Hata uzito wa kuongezeka au usipofanya mazoezi, hizo ni lifestyle modifications unaweza kufanya ama hazifanyi sasa hivi ndio zinasababisha saratani iongezeke.
Wagonjwa wa saratani wanakuwa wanahitaji tiba za damu mara kwa mara. Watu 520,000 wakichangia damu kwa mwaka, tunatimiza malengo ya damu.
Naam, haya ni katika kuyazungumzia kwa kina hayo ya ugonjwa wa saratani ambapo unatajwa mwaka 2030 utaenea zaidi kwa Watanzania kutoka endapo hawatabadili mfumo wa maisha. Na sasa moja kwa moja tuungane na mwenzetu Agnes Mbapo ambapo yeye yuko live sasa akizungumza moja kwa moja na daktari bingwa magonjwa ya saratani Dr. Helen Makwani kutaka kufahamu hasa ni kwa nini hasa wanasema haya kwamba 2030 ugonjwa huu utaenea zaidi na mambo mengine kama hayo, dalili zake na tiba zake. Karibu sana Agnes Mbapo, ukiwa na daktari huyo bingwa wa saratani.
Niko na Dr. Helen Makwani, daktari bingwa wa magonjwa ya saratani nchini. Dunia inaadhimisha siku ya saratani. Dr. Helen, hali ikoje nchini?
Kwa kweli naomba niseme tu kwamba hali sio nzuri. Ni asilimia tu 30 ya wagonjwa ndio wanafika hospitalini kati ya asilimia 100 ya wagonjwa. Na katika asilimia 30 wengi wanafika katika hatua ya tatu au ya nne ya ugonjwa ambayo ni ngumu kutibika. Kiukweli hali sio nzuri, na elimu zaidi tunaendelea kuitoa ili watu wapate elimu waweze kujua kwamba kwa kweli kuna hatari ya ugonjwa wa saratani.
Ni vipi visababishi vya saratani?
Asante sana. Kila saratani ina visababishi vyake, lakini kwa ujumla ni mabadiliko ya mfumo wa maisha ndio yameleta katika hii tatizo la janga la saratani na ambayo hatuwezi kuyaepuka. Tunakula nini? Watu wengi hatufanyi mazoezi, maambukizi mbalimbali, yote ni sababu ya saratani.
Saratani ipi inaongoza nchini?
Asante. Kwa wanawake ni ya mlango wa kizazi ikifuatiwa na ya matiti, na kwa wanaume ni ya tezi dume ikifuatiwa na saratani ya koo.
Chanzo hasa?
Kwa kweli kila saratani kama nilivyosema ina visababishi vyake. Mlango wa kizazi husababishwa na kirusi aina ya human papilloma virus ambaye anaambukizwa kwa njia ya mahusiano ya kujamiana, na anaweza akaambukizwa mtu akiwa katika umri mdogo hata miaka 10, lakini ikaja kwa ikatokea saratani hata miaka 10 hadi 20 baadaye.
Na tiba ya hizi saratani ikoje?
Kwa kweli tunajivunia kwamba katika saratani ya mlango wa kizazi ni moja ya saratani ambayo tunaweza kusema tunaitibu vizuri kwa tiba mionzi, japo watu wengi sana wanaogopa mionzi. Lakini
Athari ikoje kwa tiba hizi?
Kwa kweli kila tiba ina madhara madogo madogo ambayo hayaepukiki, na baada ya matibabu hayo madhara yanaisha na mtu anakaa vizuri. Lakini watu wengi wanafikiria kwamba ukija kwenye tiba ya mionzi ndio mwisho wa maisha yako. Lakini kuna mashuhuda wengi sana ambao wametibiwa na wamepona. Saratani ukiwahi unapona, hasa hatua ya kwanza na ya pili.
Ni daktari bingwa magonjwa ya saratani nchini Dr. Helen Makwani. Saratani ukiwahi inapona. Tujitokeze mahospitalini mapema ili kupata tiba ya saratani.